All right, you are welcome once again. Karibuni tena kwa mara nyingine kwenye YouTube channel yetu ya PC1 Home Education and the Scholarships for All People. So you are warmly welcome on our YouTube channel PC1 Home Education and Scholarships for All People. So today we are going to discuss another fantastic online scholarship program that will enable you to pursue your education remotely. So tutakwenda kupitia hii fursa ya ufadhili katika chuo kile cha Edinburgh. So this scholarship is offered at the University of Edinburgh. It offers you an opportunity to pursue your education right from your home place. So we'll try to explore this opportunity and try to see which programs, as well as the application steps. Kwa hivyo tutaangazia programs ambazo unaweza ukafanya masters yako online ukiwa uko nyumbani. Kumbuka hivi ni vyuo ambavyo ni chuo ambacho kina reputation kubwa. Kwa hivyo unapopata kufanya masomo katika hiki chuo regardless kwamba ni online, lakini unapata knowledge ile ambayo inatakiwa sokoni na inatakiwa unahitaji wewe kuweza kutimiza malengo yako. Pengine kuna wale ambao wako katika mazingira ambayo hawawezi kusafiri kwenda nchi zingine kufanya masomo kwa maana ya on site. Sasa hasa wale ambao wako kazini, wako kwenye attachment fulani, wako kwenye commitment fulani ambazo zinawafanya wasiweze kufuatilia masomo kwa on site kwa maana ya kusafiri kwenda katika nchi husika. Kwa hivyo fursa hizi za online zinakuwa ni fursa za kipekee kwao. Kumbuka katika channel yetu hii tumekuwa tukileta fursa mbalimbali za ufadhili kutokea mataifa mbalimbali, na mpaka sasa hivi ziko fadhili nyingi ambazo scholarship nyingi ambazo mpaka sasa hivi tushazichapisha hapa. Kwa kabla sijaanza kujadili fursa ya leo katika hiki chuo cha Edinburgh, nitaanza kureview zile content, zile fursa ambazo tumeshaziweka hapa. Ni pamoja na ile scholarship ya kufanya masomo yako katika chuo kikuu cha Indonesia kupitia Great Scholarship. We have also published several scholarships opportunities right now on this channel. So we have Great Scholarship. This enables you pursue your education at the University of Indonesia. But we also have the scholarship offered by University of Muhammadiyah ambayo tulisha publish, which we have already published on this channel. So you can go through videos that we have been discussing about these scholarships opportunities. Na unaweza ukaanza kufanya maombi. But also there are some other scholarships like the scholarship offered by Australia government. So it's already here on this channel. Unaweza ukaenda kuiangalia sasa, you can go and see it, find the how we discussed this for you to evaluate you whether you qualify, whether you meet the eligibility requirement that has been set by the scholarship, but also the university part. Kwa hivyo pitia kuona ni jinsi gani ambavyo unakidhi vigezo ambavyo vimewekwa na scholarship na uweze kuanza kuomba mara moja. Tunayo ile scholarship pia ya ambayo iko chini ya World Bank, the joint scholarship between World Bank and Japan is already on this channel. We have published this scholarship. Unaweza ukaipitia pia, you can go through ukaangalia, na ni window ya pili ambayo inaanza muda sio mrefu, so you can go for it. Unaweza ukaanza kufanya mchakato kujitathmini kama unakidhi vigezo na kama unapendezwa na zile fursa na ukaanza kufanya maombi. Kunayo ile scholarship ya kufanya masomo katika nchi ya Singapore. We have also the Senga scholarship by Singapore, which gives you an opportunity to further your education in Singapore. So that also is here on this channel, unaweza ukaipitia.
Na ziko scholarship nyingi ambazo tunakuwa tukizileta na sasa hivi tunakuwa tukichanganya na baadhi ya online. Kuna watu wengine hawapendi, kama nilivyosema, hawapendi kutoka nyumbani kwenda mbali kusoma, lakini wanataka kusoma bado. Na kuna wale ambao wanapata changamoto ya kufanya application kwa sababu wanashindwa kubalance kati ya kazi na kufuatilia mambo ya scholarship. Tumesema kwamba tutakuwa tukiwasaidia watu kwa namna mbalimbali kadri tunavyoweza, kadri tulivyojipanga, ikiwa ni pamoja na watu kuuliza maswali, kutuambia changamoto wanazopitia kupitia kwenye channel yetu, na sisi tutawajibu. So we have recommended a very good approach to enable you scholarship aspirants, scholarship seekers, who are struggling to make your dream come true. So in case you find the difficulties, you find the challenge in the scholarship application process, please let us know. Tell us through the YouTube channel, through our channel. You can just channel your comment or your question or your queries. Just write in the comment section in any video here on this channel. So just write your concern, and then we will, you know, we try to respond as soon as possible. Kwa hiyo pitia uweze kutueleza ni changamoto ipi unapitia, lakini principle ya kutuuliza, utaratibu ni una subscribe kwanza, alafu then unatuuliza. So you first subscribe on the channel, then you ask us the question and we will try to respond. So after that short and a brief introduction, then let's try to see. So directly nimekwenda kwenye scholarships and funding. Kumbuka hii ni website ya University of Edinburgh. Kuna sehemu za program na nini unaweza ukaenda kule kuangalia, lakini mimi moja kwa moja nimekwenda kwenye scholarships and student funding. Nataka kuangalia scholarship ambazo ziko ambazo wako nazo hawa jamaa, na nataka moja kwa moja kwenda kuangalia kwenye hizi kwenye online program ambazo wako nazo hawa hiki chuo. So scholarships and student funding home, which is right here. Tutakwenda kuangalia scholarships hizi ambazo zitakupa nafasi wewe ya kufanya masomo yako kupitia online na kuweza kupata qualification ambayo umekuwa ukiitizamia kwa muda mrefu. Nataka tuangalie prospective postgraduates, tuangalie what do they have. Kwa hivyo sasa baada ya kwenda kwenye prospective postgraduates, nataka kwenda kuangalia kwenye online learning scholarships. Lakini kumbuka viko vyuo vingi vinatoa hizi fursa za online. Kwa hivyo tutakuwa tukichanganya pia tukizileta hizi fursa, so ili uweze kukuwezesha wewe kufanikisha malengo yako. Kwa hivyo kuna online learning scholarships, unaweza kuziona hizi zote ni online learning scholarship. Kumbuka ziko full funded na kila kitu kimekuwa covered. Tutapitia tuangalie kadhaa. Kuna hii ASIT Edinburgh Surgery Online Bursary, ilikuwa ni 22, 24, 25. Kwa tuangalie hii 24, 25, tuangalie ni watu gani ambao inahitaji. So we have a number of ASIT Edinburgh Online Surgery Bursaries, kwa wana surgery bursaries each worth €1,500 annually to support members undertake Master of Science in Surgical Science. Master of Science in Surgical Science, si in general surgery, nadhani hii ni related field, trauma and orthopedics. Kwa wale ambao wanatokea kwenye hii kada, of course wanajua ni kitu gani. Kuna urology na kuna endovascular, kuna vascular surgery, kuna the Master of Science in the Patient. Kwa hivyo hizi zote program unaweza ukasoma online kama wewe una Unahitaji, so you can pursue all these programs just online and it's fully funded. Awards kama nilivyoona, eligibility, have at least a conditional offer. So lazima ufanye application na uweze kupata conditional offer at least kwenye chuo. Must be a member of, lazima uwe member wa hii association. Must be resident in the UK. So hii inawahusu tu watu ambao wako UK. Kwa hivyo kama hauko UK manake inakuwa haikuhusu. Ngoja tuangalie hii hapa. Kabla ya hapo, ngoja tuangalie hapa Edinburgh Global Online. Nataka tuangalie hizi mbili sababu hii iko restricted kwa watu ambao wako UK. Nataka tuangalie hii Edinburgh Global Online Learning Masters. And hii ni Edinburgh Global Online Learning Masters Scholarship, the university. We hope to have an update around mid-March. Oh, okay. Kwa hivyo kama mkao wa kula, unaona wamesema watakuwa na update March 2024. Kwa hivyo March 2024 sisi tutakuwa hapa, tutaipitia kuona ni program zipi ambazo wameziweka ambazo wewe unaweza ukaomba kufanya masomo yako online na ikawa iko funded kupitia Edinburgh Global Online Learning Masters. Kwa hiyo update watatoa update Machi na mid March. Kumbuka hii ni early March, ni March mwanzoni kabisa, na sasa mid March tutafuatilia kuona update yao. Kuna hii nayo ambayo ni Commonwealth Distance Learning Scholarship. Commonwealth Distance Learning Scholarship ina offer is it offers 55 scholarships for applicants accepted for admission to eligible online master's program. Oh, wow, this is amazing. Kumbe wana offer scholarship 55 at the University of Edinburgh kwa mwaka wa masomo wa 24 25. So this is the right opportunity we are looking for. So the scholarships are intended for candidates from low and middle income Commonwealth countries, and they are funded by the Foreign Commonwealth and Development Office. Kwa hivyo, if you are from low and middle income Commonwealth countries, then you are eligible to apply Commonwealth Distance Learning Scholarship. Each scholarship will cover full tuition fees, wanakulipia full tuition fee, will be tenable for up to 3 years of part-time study. Kwa hiyo itakwenda mpaka kwa miaka 3. Eligibility, ili uweze kuwa eligible, ili uweze kukubalika. The list below shows the eligible programs and the number of scholarship available for the 2024-2025 academic year. Kwa hivyo hizi ni program, kama wewe unataka kusoma program zifuatazo, basi unaweza ukaomba hii online learning scholarship ambayo ni Commonwealth, na ukaweza kupata masters yako safi na ukapata knowledge na ukaweza kupursue dream yako. Unaweza kama mtu mwingine yupo kazini anataka kupata qualification ya masters ili aweze kupata promotion na benefits zingine. Hizi ni fursa nzuri, na kumbuka Edinburgh ni moja ya chuo ambacho kina heshima kubwa. Kwa hiyo hata elimu yake pia inathaminika sana. Kwa eligible program unaweza ukaona wana Master of Science in Biodiversity, Wildlife and Ecosystem Health, wana scholarship 10. Wana Master of Science in Conservation and Medicine, Master of Science in Global Health and Infectious Disease, wana Master of Science in International Animal Health, wana Master of Science in International Animal Welfare, Ethics and Law, wana Master of Science in One Health. Kumbuka hizi fursa hata kama kwa mfano unaweza ukawa unatafuta ya on-site ukawa bado hujaipata. Kwa mfano kuna watu walikuwa wakitafuta scholarship za mambo ya medicine, mambo ya human doctor. Kwa hivyo hii ni fursa ambayo unaweza ukaanza nayo, unajua unaweza ukaomba hii ukaanza nayo. Kama utaomba nyingine ambayo ni ya on site ukapata, basi unaweza ukasafiri ukaiacha hii ukaenda kufanya hiyo on site. Lakini wakati ambao bado unafanya mambo yako mengine, unaweza ukaomba hii online na ukawa unaifanya ukaongeza qualification, na ile qualification haitakuwa tu bure, itakuvusha na kupeleka mahala fulani. Kwa hiyo hapa ziko 10, lakini pia wana Master of Public Health, wana Master of Epidemiology, Master of Science in Data Science and the Health and the Social Care, wanazo 10. Master of Science in Clinical Management of Pain, wana Master of Science in Clinical Microbiology and Infectious Disease, wana Master of Science in Critical Care.
Wana MSc Internal Medicine, wana MSc Pediatric Emergency Medicine, wana Master of Science, Surgical Science. Kwa hivyo wanazo program nyingi sana. Kwa hivyo wewe kama program mojawapo hapa unapendezwa nayo, sasa unachokifanya unakwenda kuomba moja kwa moja. Ngoja tuone jinsi ya kuomba. To apply for Commonwealth Distance Learning Scholarship, candidate must be a citizen of or be granted refugee status from an eligible Commonwealth country. Tumeona kuna low na middle income or developing countries. Be permanent and continuous resident in eligible Commonwealth country. Kwa uwe katika zile nchi za Jumuiya ya Umoja wa Madola. Hold a first degree, uwe na first degree at least iwe na upper second class ya 2 to 1 standard. A lower qualification and sufficient relevant experience may be considered in certain cases. Kwa hivyo wana hizi consideration. All candidates must provide at least one reference. Kwa hiyo wana reference wao moja. All candidates must hold an offer to start their chosen course. Kwa lazima uwe na offer. Kwa unakwenda kwanza kuomba course hizi kwenye chuo husika, kwenye admission system unakwenda kuomba course hii, alafu then unakuja kumalizia kuomba hiyo scholarship. Before applying, please be sure to read eligibility information. Kwa hivyo utakuja hapa utasoma kwa muda wako kupata information zaidi. Applying and the deadlines. So this is two-part process. Part one, securing, yes. Part one una secure program kwa maana ya kuomba degree finder, utakuja kuchagua kama ilivyoorodhesha pale, alafu uta apply kutegemea na qualification ambazo uko nazo na kutegemea na vigezo ambavyo wameweka wao, utapitia. A conditional offer is sufficient for you to move to part 2. Kwa hata kama umepata conditional offer kule, bado unaweza ukamove kwenye part 2 kuja kuomba hii Commonwealth Shared Scholarship. So you will, however, need to meet all the condition of your offer to secure an unconditional offer and become a student at the university. Kwa hivyo ni rahisi sana kuomba hii kitu na part 2 yake sasa ndio unakuja kuomba kwenye hii Commonwealth Scholarship. Deadline yake ni tarehe 28 Machi. Kwa hivyo bado kuna muda wa kutosha, muda mwingi sana. Scholarship hii ni scholarship nzuri kwa wale ambao wako makazini au unaweza ukawa umejiattach somewhere, labda siwe ni permanent employment, lakini umejiattach somewhere na huwezi kutoka kuacha ile commitment nyingine, basi inakupa nafasi ya wewe kupata qualification na ikakusaidia kwenye mambo yako. Ziko online scholarship zingine nyingi hapa. Kinachomata ni kuangalia je, uko eligible. Kuna hii the Anne Lowling Clinic Regenerative Neurology Scholarship. Kuna hii, watu waone hii Mastercard Foundation Online Learning Scholarship. Watu waone hii. Wana information za kutosha online masters. Tuone, hawajatoa information za kutosha nadhani, lakini cha msingi nilikuwa nataka kushare kwanza hiyo hii hapa, hii ya Commonwealth Distance Learning Scholarship. Ziko zingine nyingi, unaweza uka explore hapa kutizama kama zina uko included na ukaweza kufanya maombi. Ninatumaini kwamba hii itakusaidia wewe kufanya maamuzi unapo panga safari yako ya kuomba scholarship, na imani utaweza kuchukua hatua sasa. Endelea kukaa hapa kwenye channel, tumezidi kujipanga kukuletea fursa za hapa na pale. Kumbuka inabidi tuwe tunachanganya, tunaleta na hizi za online. Kuna watu wengine wanahitaji online, wako wengine hawahitaji kusafiri kwenda mbali kwa sababu ya commitment kama nilivyosema. Endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia hapa. Stay in touch, keep here on this channel so that you continue to benefit from these amazing opportunities we are presenting here almost every day. Karibuni.